Ambalo linapambaniwa kila siku itwapo leo. Mtu ambaye nafsi yake imekufa na haina utashi wa kuyataka mafanikio, kwa hakika huyu mtu hawezi kufurahia maisha yake. Uhuru unapatikana kwa kupambania maisha yako wewe mwenyewe pasina kusukumwa na mtu yeyote. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia tunafungua kwa salamu yetu ya ushindi, nayo inaitwa mantra. Mantra ni kilele cha kumfanya mtu aweze kuyaishi maisha ya mafanikio akiwa anapitia changamoto mbalimbali za kidunia. Ikumbukwe tu kuwa katika kila jambo zuri linalotokea, liko jambo baya linatokea katikati ya hilo jambo. Mkono wako wa kulia shika katika kipande cha moyo wako ambacho Mungu amekiweka ili damu iweze kuzunguka, lakini pia ndiyo chenye tashwishi ya kukufanya uweze kutabasamu na kupenda, lakini hata kukasirika, moyo huu ukitibuka inakuwa changamoto. Nifuatishe nitakayo yasema. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, na kuomba unisaidie. Amina, amina, amina. Baada ya kusema haya, ningependa unitambue mimi ni nani. Mimi naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu. Kwa kifupi tunasema tu ni professional business mentor and business coach, lakini pia ni wellness consultant. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha kwa kuwapa mifumo ambayo inawasaidia waweze kujitengenezea kipato chao katika muda wao wa ziada bila kuathiri shughuli zao. Lakini pia kwa wakati mwingine nawasaidia watu mbalimbali kuweza kuboresha afya zao. Hapa leo tuna kipindi chetu mezani kinachosema hivi: biashara ya mtaji mdogo yenye mafanikio makubwa. Ni ipi hiyo? Lazima tujiulize. Biashara yenye mtaji mdogo lakini yenye mafanikio makubwa. Nini kinatokea hapo mpaka hiyo biashara iwe hivyo ilivyo? Naomba utege sikio lako vizuri sana. Naanza na opening story. Hii ni story ambayo itakayokufanya uweze kusisimka kidogo katika kuingia kwenye kipindi hiki. Story yenyewe inasema hivi. Anasimulia moja katika nguli wenye mafanikio makubwa sana katika ulimwengu wa network marketing business, yani MLM, akiitwa Jim Rohn. Anasema hivi: When my father was 93 years old, he was never miss a moment. Baba yangu alipokuwa ana miaka 93 hakuwahi kukosa tukio lolote katika maisha yake. Mimi na wewe tujiulize, tukiwa tuna miaka hii tuliokuwa nayo, chini ya 50, pengine chini ya 40, pengine chini ya 30, hivi ni vikao vingapi ambavyo tumeshawahi kuvikosa vyenye maana? Vikao vingapi ambavyo tumeshawahi kuvikosa ambavyo pengine vingeweza kubadilisha maisha yetu? Utakuja kuona ni vikao lukuki, ni vikao vingi sana tumevikosa. Na yote ni kwa sababu gani? Ya kutokuwa makini na kuyataka kuyajenga maisha yetu. Kwa hiyo Jim Rohn anasimulia, baba yangu mpaka anafikisha miaka 93 hakuwahi kukosa tukio lolote katika maisha yake. Na akasema hivi, katika nyakati za usiku alikuwa hakosi katika paki ya watoto wanaocheza. Unajua kulikuwa kuna viwanja zamani ambavyo saa 2 za usiku mpaka saa 4 watoto wanaenda pale uwanjani wanacheza kama mafetefete, mabembea wanacheza. Baba akiwa na miaka 93 anaenda anaangalia pale. Anakula maisha, anaangalia vijana wanapocheza pale, anaangalia wajukuu wanapocheza, anasikia raha. Lakini ilikuwa saa 4 hakosi katika misa zile za usiku za kanisani ambazo zilikuwa zinafanywa. Mzee alikuwa anaingia chachi, anakaa pale, anasikiliza, yupo kila mahali. Na hichi ndio kitu kikubwa ambacho Jim Rohn alijifunza zaidi kutoka kwa baba yake. Maana yake alijifunza kwa kutokukosa matukio. Wewe ambaye umebahatika kuingia katika session hii, hili funzo lichukue sana na lichukue kwa umakini sana, kwa umakini sana. Hivi vitu sisi tunavyojifunza sasa hivi sio vitu ambavyo ni vya mzaha. Kwanza kabisa kumbuka, ni vitu ambavyo vipo katika mfumo wa saikolojia. Hivi tunavyojifunza hapa vipo katika msingi unaoitwa contemporary psychology. Unajua maana ya contemporary psychology? Ni uvungu wa fikra zako ambao una ukungu na una mavumbi mengi, wewe hujawahi kuuingia. Sio tu biashara, Tunapojifunza biashara kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyajue. There is business training and there is life coaching. Kuna mtu kufundishwa mifumo ya kufanya biashara, kuuza, kununua bidhaa, product zina faida gani, benefit gani, lakini pia kuna kitu kinachoitwa life coaching, kumfundisha mtu maisha yanayoenda anayoyaishi yeye. Ikiwa utafundishwa mfumo mzuri wa kufanya biashara, lakini ukakosa mfumo mzuri wa kuyaishi maisha, hiyo biashara haina maana yoyote na itapotea na itaharibika na itakufa. Na ndicho kinachowatokea watu wengi sana. Haya yote yanatokana na nini? Haya yote yanatokana na kuto kumiss moment. Umesikia kuna session imetangazwa. My friend, my brother, my sister, usije ukapenda kumisimisi. Yawezekana kile ambacho Mungu amekutuma ukifanye katika dunia ungekipata kwenye session hiyo utakayoingia kwa dakika 30 bure. Na nikupe maajabu sasa. Vyovyote vyenye thamani katika dunia hii ambayo sisi tunaishi kwenye chini ya jua, vyovyote vyenye thamani unavipata bure. Hakuna chochote chenye thamani ambacho utakipata kwa pesa. Ikiwa unakipata kwa kukinunua, hakina thamani. Hakina thamani. Kwani wewe mapenzi unayapata kwa kuyanunua? Si unaona? Hayanunuliki, na ukiyanunua tutajua. Kwani hayo maisha wewe unayoishi, huo moyo unaodunda, hiyo pumzi unayovuta, huo uhai uliokuwa nao, umelipia wapi? Hayo macho unayotazamia, masikio unayosikilizia, umelipia wapi? Mdomo unaoongea umelipia wapi? Wapi umelipia? Si umepata bure kwa Mwenyezi Mungu? Kuna chenye thamani kuliko hicho? Kwa hiyo hapo kwanza unapata asset kujua wewe binadamu ni tajiri kuliko tajiri yoyote ambaye amewahi kuumbwa katika dunia hii, iwe ni malaika ama iwe ni viumbe vingine. Mwenyezi Mungu kakupa wewe baraka ya vitu vingi ambavyo ni vya kipekee sana. Na ndio maana ni laana mtu kushindwa kutajamala katika fikra zake kuweza kuyatengeneza mafanikio. Ni laana. Mungu anakaribia kuwafananisha watu ambao hayataki mafanikio kama watu ambao wana laana. Alfakiru kamithli alkufru, ufakiri unakaribia kukufuru Mungu. Sasa kwa nini hushtuki wewe? Maisha unayachukuliaje ndugu yangu? Sawa, wewe hutaki hao watoto unaowatarajia kuwapata miaka mitatu inayokuja mbele wataishije sasa? Watakuwa mtumwa kama mimi na wewe tunavyoteseka? Sawa, hizo nguvu unazoringia sasa hivi zina muda, hautaweza kufanya hicho unachofanya. Sawa, hayo macho unayosumbua nayo kuona yatachoka. Sawa, vyote hivi vinatakiwa vitufanye tuweze kuwa na adabu na nidhamu na maisha na kusikiliza mifumo yote tunayotaka kuitumia kwa ajili ya kutengeneza maendeleo yetu ya kesho. Kwa hiyo hii ni opening story tu, bado sijaanza session ya kukuonyesha tu kwamba usikubali katika maisha kukosakosa vitu kiizeize. Usikubali, usikubali. Alafu viko vitu ambavyo ndio nukta ya zile alama zako zilikuwa zinakamilika ili upate maendeleo, ndio utazipata hapa bure. Na hata kama itatokea siku utalipia, hautaweza kuzipata. Hautaweza kuzipata. Hata mentor wangu Joel Nanauka alisema hivyo. Vyote vyenye thamani utavipata bure. Bure kabisa. Na vitu ambavyo havina thamani utavipata kwa kuvinunua. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyenye thamani hujificha katika namna ambayo vinaonekana vya kijinga, ndio vyenye thamani, na visivyokuwa na thamani vinaonekana katika namna vizuri, na hivyo ndivyo havina thamani. Kwa hiyo nikusihi tu, utakapoona session zimetangazwa kama hivi, utakapoona mtu amekuinvite sehemu usikilize, usidharau. Yawezekana Mwenyezi Mungu katika hicho kikao ndio ametuma malaika wake wa maendeleo, na wewe ukapata dua kutokea hapo. Mwenyezi Mungu akajibu maombi yako na ukayapata mafanikio makubwa ya maisha yako. Ni mambo ambayo hata mimi yamenitokea katika namna tofauti. Tunaanza kipindi chetu rasmi. Sawa, tunaanza kipindi chetu rasmi. Biashara ya mtaji mdogo yenye mafanikio makubwa. Kwa kifupi kabisa, nini maana ya biashara? Biashara maana yake ni kubadilishana thamani. It is an exchange of value. Hiyo ndio maana ya nini? Ya biashara. Ni kubadilishana nini? Thamani. Ikiwa hakuna thamani itakayobadilishwa, Kitaalamu hiyo sio biashara, hicho ni kitu kingine kinachofanyika. Sawa? Je, biashara hiyo ina mifumo mingapi kidunia? Tuna mifumo mikubwa mitatu ya biashara katika dunia. Mfumo wa kwanza unaitwa traditional business. Mfumo wa pili unaitwa franchising system business, na mfumo wa tatu unaitwa MLM, multi level marketing business. Traditional business ni nini? Ni mfumo wa biashara ambao watu wananunua bidhaa na wana uwezo wa kuzipata katika sehemu za kawaida kwa kupita mtaani ama kwenda sehemu fulani zinapopatikana moja kwa moja. Hiyo inaitwa traditional business. Lakini tuna mfumo mwingine wa pili wa biashara unaitwa franchise system. Nini maana ya franchise? Franchise maana yake ni mfumo kamili ambao biashara hiyo inakuwa imeshaundwa. Wewe unachokifanya ni kutoa pesa ukamiliki ule mfumo katika ile biashara. Kwa mfano KFC unaiona Tanzania, unaiona Kenya, Uganda, Ulaya, Marekani. Kwa mfano Pizza Hut unaiona, kwa mfano Puma, kwa mfano Oryx, kwa mfano vitu kama hivyo. Hiyo ni franchise system. Inahitaji pesa nyingi kuwekeza, sio ya kuwekeza kwa 500,000, milioni 5, milioni 10. No, biashara za kuwekeza kwa mamilioni kuanzia 100, 200 kwenda juu. Aina ya tatu ya biashara inaitwa MLM, Multi Level Marketing Business. Nini maana ya Multi Level Marketing Business? Maana ya Multi Level Marketing Business ni mfumo wa biashara anaoingia mtu ukamtengenezea kipato na akaweza kushirikisha watu wengine kujitengenezea kipato kupitia mfumo huo, wote wakatengeneza pesa. Kikao chetu hapa kilipo, tunajifunza mfumo huo. Tunaelewana jamani? Kwa nini tunajifunza mfumo huo? Sasa hapa tunatoka tunakwenda kwenye swali B. Kwa nini mtaji ni mdogo? Namba moja, mtaji ni mdogo kwa sababu tunatumia system. Sema system. System maana yake tunatumia mfumo. Sema mfumo. Yes, mfumo. Mfumo maana yake ni nini? Mimi ninapoanza biashara nikaifahamu namna ya kuifanya na kushirikisha na wewe ndugu yangu Bwana Deo, mimi naifanya hii biashara kwa muda wangu wa ziada, natengeza fedha, na wewe unaweza ukaifanya. Inafanywaje? Inafanywa 1, 2, 3, 4. Bwana Deo anapewa umiliki katika ule mfumo, na yeye anamiliki mfumo wake, anauelewa, na yeye anamwambia mwingine, anauelewa, na yeye anamwambia mwingine. Baada ya mfumo huo wote kutengezwa, hawa watu wote walioshirikishwa na Bwana Deo wakifanya biashara kama jinsi watakavyofundishwa na Deo, Deo ataendelea kupata faida kwa hawa watu watakaofanya biashara, na Deo aliyemshirikisha biashara ataendelea kupata faida kwa hao watu watakaokuwa wamewashirikisha, na mfumo huo unakwenda mpaka mwisho wa dunia. Yaani wote watakaoshirikishwa kwenye huo mtandao, wewe utapata kama ni $1, dola 0.5 mpaka mwisho wa dunia. That is the difference of this business. Na kwa nini mtaji ni mdogo? Ni kwa sababu kuna mfumo ambapo sisi tukianza biashara tunaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tunagawana gharama ndogo sana kuumiliki mfumo kwa pesa ndogo, tofauti na biashara za tradition na franchise. Kwa sasa hivi tradition business, kukodi frame kwenye sehemu yenye biashara ni shilingi ngapi? Milioni, sio? Yenye mzunguko wa hela. Kariakoo mpaka milioni 4 watu wanakodi kwa mwezi, mpaka 5, mpaka 10 wengine. Haya, mtaji shilingi ngapi? Utaanza na 300,000. Haiwezekani. Milioni 5 itakufa. Haya, kodi ya mwaka na mtaji milioni 10. Haya, stoku utaweka shilingi ngapi stoku ambayo itakayokuwa imekaa inazunguka huku na kule, utajikuta milioni 20 imekufa. Alafu unamsubiri mteja ambaye hujui atatokea, unaomba dua. Lakini mfumo huu wewe una uwezo wa kuimiliki biashara kwa mtaji wa 185,000 tu, ukawa ni member official ambaye anaweza akaimiliki biashara, akamiliki mfumo. Umeiona system hiyo? Kwa hiyo kwa nini mtaji ni rahisi? Ni kwa sababu sisi tuna mfumo. Kwa hiyo wewe upati tabu kujitesa, nafanyaje, itakuwaje, isijui. Tuna mfumo. Kwanza angalia kwenye traditional business unaweza ukapata training kama hizi. Nani anakufundisha? Umekodi frame yako, nani atakufundisha wewe kwa ajili ya kukodi frame ili ufundishwe? Kakuuzia kama ndo bidhaa, atakupigia simu akufundishe kuuza, utajua mwenyewe. Kwenye franchise alikadhalika, Lakini mtaji wake ni milioni 100 tu. Unayo milioni 100? Huna. Lakini kwenye network marketing unaanza biashara kwa mfumo kwa gharama ya 185,000, alafu upline na kiongozi anakufundisha kama hivi. Wewe unataka nini? Yaani unafundishwa hadi kufanya bure. Nini unataka? Ni mfumo pekee ambao unafundisha namna ya kufanya. Hakuna mfumo wote duniani ambao mtu anaweza akakufundisha material kama haya bure zaidi ya mfumo wa network marketing business. Haupo. Sawa? Then tunakwenda namba 2 kipengele B. Kwa nini mtaji ni mdogo? Kipengele B inasema, namba 2 inasema hivi, inakupa sehemu ya umiliki. Biashara hii kwanza inakupa sehemu ya umiliki. Wewe unapokuwa unaifanya ukajiingiza katika mfumo, tayari wewe unapata sehemu ya nini? Ya umiliki. Lakini namba 3, biashara hii inarithika. Hivi ni matajiri wangapi unaowajua ambao walipotangulia mbele ya haki biashara zao zilikufa? Ni wangapi? Si ni wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu biashara zao hazikuwa zina mfumo, hazikuwa zinarithika. Biashara hii unapoianza kuna kipengele maalum kinaitwa kinship, unaweka jina la mrithi. Kwa hiyo wewe ikiwa umeianza na biashara yako ikaendelea, imetokea bahati mbaya umetoka nje ya nchi au umetangulia, utakayemweka katika urithi ataendelea kupata bonus hizo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo wewe huna mawazo kwamba itakuwaje, kitu ambacho katika mifumo mingine ya biashara hauna uwezo wa kukipata. Lakini faida nyingine sasa, kwenye huo huo mtaji mdogo, biashara hii inakupa bima ya maisha. Ukifika katika ngazi ya leader na ukawa wewe ni member katika Jacaranda Club Platinum member, biashara inakupa wewe bima ya maisha ambayo wewe una uwezo wa kulipwa zaidi ya milioni 500 mpaka 1,000 utakapokuwa umetangulia mbele ya haki, na kampuni itaendelea kusimamia mfumo wako mpaka mwisho wa maisha hayo ya kizazi chako. Je, kwenye hiyo traditional business, kwenye kukodi frame pale tunapata hiyo mambo? Hakuna, tupati. Kwa mtaji wa 185,000 tu. Angalia mambo hayo. Sawa? Hizo ni faida ambazo zinapatikana kwenye huo huo mtaji mdogo. Lakini kipengele C inasema hivi, je, ina tofauti gani na biashara zingine? Najua hilo swali unajiuliza bado. Tofauti ya kwanza ni si tu biashara bali ni njia ya uhuru wa kifedha. Hii sio biashara tu, hii ni njia ya uhuru wa kifedha. Kuna biashara alafu kuna uhuru wa kifedha. Unajua maana uhuru wa kifedha? Maana yake kwenye biashara za kawaida unatumia masaa 12 kufanya kazi, lakini kwenye biashara hii wewe unatumia masaa 12 na utakao wa sponsor watatumia masaa 12. Mwisho wa siku wewe umesponsor watu watano wanaotumia masaa 12, maana yake ni masaa 60 na wewe una masaa 12, jumla una masaa 72. Wakati kwenye biashara ya kawaida ukikomaa pale kwenye frame wewe una masaa 12 tu, huna uwezo wa kuzidi. Kwenye shughuli nyingine kama mfano ya ualimu, shughuli nyingine kama mfano ya kuuza maji, shughuli nyingine kama ya kufanya huduma kama za kwenye sheli, service zozote, wewe utakomaa masaa 12 na utalipwa kwa masaa hayo. Lakini kwenye biashara hii watu utakao sponsor wakiwekeza masaa 12 watano, masaa 60, na wewe 12 masaa 72, wakati mtu wa kawaida na masaa 12, ndio maana mshahara hautoshi. Umeelewa science hiyo? Wenzako wana masaa 72 kwa siku moja kwenye network marketing kupitia platform yetu ya kampuni, wewe una masaa 12, hauwezi kufanana naye. Unaelewana? Faida nyingine, tofauti gani na biashara nyingine? Inakupa nafasi kwa urahisi kuifanya zaidi ya nchi 15 na zaidi ya mikoa 15 Tanzania na zaidi ya miji 30 duniani kote. Wewe unapojiunga katika biashara hii kupitia katika kampuni yetu ya Bright Future ya BF Suma, una uwezo wa kuifanya biashara hii zaidi ya nchi 15 Afrika kwa sasa hivi na zaidi ya nchi 30 duniani kote na miji zaidi ya 40. Ukianza biashara hii Kenya ipo, automatically wewe tayari unaimiliki Kenya. Kwa hiyo kama una rafiki yako Kenya, una uwezo wa kumsponsor akaifanya na wewe ukaendelea kupata residual income ukiwa yuko Kenya. Kama yupo Uganda, yuko South Africa, yuko Namibia, yuko Zambia, yupo Rwanda, yupo Burundi, yupo sehemu yoyote Afrika ambapo biashara imefika, automatically wewe unapata residual income kwa yule mtu kuendelea kuifanya biashara. Tofauti hiyo na biashara zingine. Huna uwezo wa kufanya biashara zingine kirahisi hivyo, huna. Tofauti nyingine, biashara hii huna haja ya kuwa na frame. Unachotakiwa wewe ni kuwa na taarifa. Hizi zama tunazoishi zinaitwa information age. Tumeshatoka katika industrialization age, sasa tupo katika information age. Biashara hii inakufanya uweze kuwa na taarifa kama hizi ambazo unazisikia hapa, sawa eh? Lakini faida nyingine, biashara hii haina haja ya kuwa na frame. Wewe ukishaimiliki tayari ndio frame yenyewe. Frame ni wewe, fikra zako na namna unavyoweza kuhudumia watu. Kama hapa tunavyoongea, tuko kwenye frame, kila mtu yuko maeneo yake alipo, nyumbani, wapi wapi, sawa eh? Faida nyingine ya biashara hii tofauti na biashara za kawaida, kodi za serikali zinalipwa na kampuni. Huna haja ya kuwa na leseni, huna haja ya kuwa na TRA, huna haja ya kulipa makato ya vati, huna haja ya kulipa makato mengine na mambo mengine. Kampuni inamaliza kila kitu. Wewe ukiwa memba tayari umesajiliwa, unafanya biashara yako, hakuna kelele na mtu, kampuni inamaliza gharama zote kupitia kwenye serikali. Wewe hudaiwi chochote, kitu ambacho kwenye mfumo wa kawaida hakipo. Faida nyingine ya biashara hii, huna haja ya kuwa na mashine wewe ya kutolea risiti ya TRA kwa sababu kampuni tayari inamaliza hiyo system. Unaelewa? Faida nyingine ya biashara hii, huna haja ya kuwa na auditor wa kukupigia mahesabu. Tunatumia mfumo wa kwenye simu ambao wewe unapoanza biashara technically una uwezo wa kuona mahesabu yako yote ya timu inavyofanya, pointi za timu yako, faida za timu yako, lakini na mambo yote mengine yanayofanywa na timu yako bila wewe kuwa na mhasibu auditor. Lakini biashara zingine huko tunajua mambo yalivyo, lazima umlipe huyo. Faida nyingine, biashara hii tofauti na biashara zingine inakupa nafasi ya kutembea duniani. Kampuni yetu ya Bright Future BF Suma inatoa incentive ya kwenda safari za nje ya nchi na ndani ya nchi. Mimi mbele yenu ni mshindi wa safari mwaka jana. Nilienda Mikumi Rising Star na nilikaa siku 3, nikatembea katika 5 star hotel na nikala bata vibaya sana. Nikarudi Dar es Salaam ndani ya siku 3. Smart. Nilienda nikaona wanyama, nikatembea Udzungwa Falls, nikaenda nikaona maeneo ya nyoka, kenge na mambo mengine. Mwezi huu kuna viongozi watatu ambao walipata nafasi ya kwenda Marekani akiwemo Dr. Ibrahim Chenza mwenyewe. Na mpaka sasa hivi akagoma kurudi. Kampuni iliwaweka siku 7, yeye akasema a kama kawaida yake, mimi bado sirudi. Kuna vitu sijaviona. Yupo huko Atlanta wapi anazunguka huko. Umeelewa? Yupo huko. Anakula bata. Lakini watu 7 walipata nafasi wakapelekwa Malaysia siku 7. Jumla watu wangapi hao? 10. Mwezi huu tunavyoongea tarehe 20 hapo Oktoba, mwezi huu Airport Terminal 3 kuna watu zaidi ya 47 48 wanapelekwa Dubai na kampuni. Yaani sio mambo ya kuongea story story, ni kampuni inafanya vitu in reality. Unaelewana? Hivi wewe unategemea uende nchi gani katika maisha yako? Nchi gani unategemea uende? Kuna watu wanaenda Uturuki mwakani. Eh? Kuna watu wataenda tena Filipino mwakani. Na mimi Mungu akijalia mwakani nitasafiri inshallah. Ni juhudi tu. Najua nikizipiga vizuri basi tunaenda safari. Lakini nataka na wewe uwepo katika hizo safari kuanzia za incentive za ndani, lakini uzishinde na za nje. Tunaelewana? Hiyo ni tofauti ya biashara zingine. Kuna mfanyabiashara gani ambaye alikodi frame sehemu akapewa safari akaenda nje ya nchi kwenda kula maisha? Kwanza muda huo wanao? Hawana huo muda, unaotoa wapi? Wakati yeye ndo product. Akifunga duka amekufa njaa. Maandamano kidogo mjini, kelele kibao, povu linatoka, maisha yameshakuwa magumu, tunarudi kule kule. Lakini mfumo huu maandamano ya kudhuru, watu wanapiga kazi, backbone, sewala taa hawaonekani. Bana, lakini faida nyingine, kampuni inatoa ushindi wa magari. Wewe unategemea utembelee gari gani? Kuna mtu mwaka huu ameshinda Discovery 4, ujue sio poa. Hizo hali ya takola nyani kama zote hizo Subaru new model ndio usiseme. Kuna magari 9 mpaka sasa hivi. Na hayo yote ni ushindi wa kampuni. Mwezi wa 12 watu wanapewa cheki zao zishatoka, wanapewa magari yao pale mlimani. Hiyo ni tofauti na kampuni na biashara zingine ambazo za kawaida. Umeelewa? Sijamaliza bado. Bado kampuni inakupa nafasi ya kushinda nyumba yenye thamani ya milioni 560 ikiwa umetimiza miaka 5 mpaka 6 ya biashara na vigezo vilivyowekwa. Dr. Ibrahim ameshinda hiyo nyumba na amepewa milioni zake 560.
ambapo anaendelea na project yake ya nyumba ambayo alishaianza tayari. Lakini faida nyingine sasa ambayo unaipata katika biashara hii, wewe unapata nafasi ya kujifunza bure bure. Kujifunza jamani, kujifunza bure jamani. Hakuna chenye thamani duniani katika mazingira yetu kakipata bure. Lazima watu watataka hela, lakini huku mambo ya thamani unayapata bure. Ni wewe tu utake jinsi ya kujifunza. Kwa hiyo hicho kipengele, kwa nini biashara hii ina tofauti na biashara zingine, nafikiri umekielewa vizuri sana. Tunakwenda kipengele D. Je, nani anaweza kuanza kufanya? Kampuni ya Bright Future BF Suma imeanza mwaka 1994 kama Bright Future Group na 2006 ikasajiliwa rasmi pale Los Angeles, Marekani, na 2010 ikaingia Kenya, 11 ikaingia Uganda, 12, 2012 ikaingia Tanzania. Kwa hiyo Tanzania hapa tokea 2012 mpaka sasa hivi kampuni ina miaka kumi na ngapi? 12. Sawa. Kwa hiyo nani anaweza kuanza biashara? Vigezo ni vichache tu. Biashara hii kwanza kabisa uanze na mtaji wa 185,000. Lakini namba mbili, biashara hii unatakiwa utenge muda wa kujifunza walau masaa 2 mpaka 4 kwa siku, kwa sababu tukianza kuifanya tunaanza katika learning, alafu tunakuja kwenye trying, alafu tunakuja kwenye doing. Kwa hiyo learning lazima utenge masaa kadhaa ya kujifunza. Hautaweza kuifanya biashara kama hautaweza kujifunza. Wengi wanaoshindwa kuifanya biashara hii ni kwa sababu wamekuwa wavivu wa kujifunza. Namba tatu ni juhudi, lazima uwe na extra effort. Namba nne, uwe na uwezo wa kufundishika, uwe coachable. Namba tano, uwe tayari kusaidia watu wengine, kama mimi hapa nilivyojitoa kusaidia watu wengine kujua. Maana yake lazima moyo huu uwe nao kwenye biashara, bila hivyo haiendi. Namba sita, haijalishi una elimu gani, biashara hii unaweza kuifanya. Kuna watu wanasema mimi sijui Kiingereza, mimi sijui nimeishia la saba, wala sio kigezo hicho. Biashara hii haiangalii elimu yako, inachoangalia ni njaa yako. We unataka kweli mafanikio? Kama unayataka utayapata. Lakini namba saba, haijalishi kazi unayoifanya. Mwingine anasema ah, mimi bwana kuna kazi naifanya bwana, nitafanyaje? Inakuwaje? Haijalishi kazi unayoifanya. Kazi yoyote unayoifanya, biashara hii inakuruhusu kuifanya kwa sababu unaifanya katika muda wako wa ziada. Kuna mambo ya msingi kadhaa unayopaswa kuyafanya kwenye huo muda wa ziada. Ni yapi? Hayo mambo utayajua endapo utakuwa umeanza biashara kwa urahisi, lakini kwa uchache wake ni kwamba mambo ambayo unapaswa kuyajua ni mambo saba. Jambo la kwanza ni prospecting, namna ya kutarajia watu wapya kwenye hiyo biashara. Mimi nimekutoa wewe wapi? Kuna mahali tumekutana kwenye group online, umepewa namba na Dr. Chenza. Kwa hiyo hiyo ni prospecting, nimekuprospect huko. Namba mbili ni inviting, nimetengeneza code na nikaweka tangazo la training, nikakutumia, nikakualika, wewe ukaingia. Nimekualika tayari, ndio inviting. Lakini namba tatu presentation. Hichi ninachokifanya hapa kinaitwa presentation, nafanya mawasilisho. Namba nne ni follow up. Baada ya hii simu nitakufuata nikuulize, vipi tunaanza biashara? Hiyo inaitwa skills, inaitwa follow up. Lakini namba tano ni getting started, recruit, na kusaidia uweze kuianza biashara. Bwana Brother Muba, ninao mtaji wa 185,000, nataka nianze hiyo biashara. Mimi nitakuonyesha unaanzaje. Chap. Hiyo ni getting started. Lakini namba sita ni closing skills, kukusaidia wewe uweze kufunga mkataba huo wa kuifanya biashara. Kwa hiyo nitachukua list, majina, taifa, namba zako za simu, mahali unapoishi, jina la mrithi unayetaka, pamoja na hicho kiasi ambacho tutakiingiza katika system ili tuweze kukusajili. Lakini skills namba saba inaitwa promotion of the event, yaani namna ya kutangaza matukio au kutangaza semina kama hii. Unaipromote vipi semina ya watu kuonana? Labda tunatarajia tuwe na invitation ya online ya kuonana watu 100. Tunataka Google Meeting ya watu 100. Tunawapataje watu 100? Ni lazima tufanye promotion of the event. Kwa hiyo kuna kutangaza biashara kwenye mtandao, kuna kutangaza kwenye Instagram, kuna gharama zitatokea. Hiyo yote ni katika mifumo ya system ya kuifanya biashara hii. Sawa jamani? Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunautumia katika kuifanya biashara.
Mpaka hapa tunakwenda katika kipengele cha mwisho kabisa kinachosema hivi: hakuna kitu utakachoweza kukijutia zaidi ya kitu ambacho kilikupita katika muda sahihi. Kitu ambacho kitakuwa kimekupita katika muda sahihi kitakuumiza sana, ndugu yangu. Kuna watu leo Dr. Ibrahim aliwashirikisha biashara mwaka 2016 wakadharau. Sasa hivi wakimuona dokta wanachukia. Sio kwa ubaya, dokta mwenyewe anasema wakiniona wanachukia kwa sababu wana panic na yale matokeo ambayo nimeyapata. Range, kuna Ford Everest, kuna boti, kuna nyumba inajengwa chini ya ardhi, ina swimming pool, iko na view ya square mita zaidi ya 12,000. Kuna ndoto ya ndege inakuja. Wana panic, wanalipukwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu walipewa fursa na dokta alafu wakadharau. Sasa hivi wanaumia sana. Wanapoona dokta yuko Marekani, yuko wapi, wanateseka. Sasa sitaki wewe hii feeling ikije ikutokee wakati wa baadaye. Na madhara ya kitu hichi ni nini? Kuna kitu kitaalam kinaitwa lifetime through timeline, kusafiri wakati unaokuja kwa kutumia wakati uliopo. Hivi wewe hapo ulipo ukiyatazama mazingira ya chumba chako yalivyo, wewe unayaonaje? Ni chumba anachostahili kuishi mtu au ni chumba anachostahili kukaa mtu? Wewe angalia, jiko liko hapo hapo, kabati la nguo hapo hapo, kochi liko hapo hapo, TV iko hapo hapo, sahani ya chakula hapo hapo, viatu hapo hapo. Yaani kupoje? Una mashuka mangapi? Katika hayo mashuka yako kuna jeupe au unaliogopa hilo, unaona kama sanda? Katika haya mazingira ambayo upo, hilo dirisha vipi? Usiku linafungulika, unaweza ukapata hewa au changamoto, raia wakipita nje wanaweza wakafanya yao. Hizo hisia hizo. Huo mlango wako wa chumbani usipoufunga watoto wataingia waingii? Yaani bahati mbaya unataka kubadilisha nguo, kitatokea nini? Hayo mazingira hayo yaone hayo. Sawa? Hayo mazingira yaone hayo. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vikusukume wewe upate moyo wa kuyafata maendeleo. Maendeleo hayaji kwako, unayafata yalipo. Kwa hiyo lifetime through timeline, kusafiri kwa wakati unaokuja, maana yake unaanza kuvision. Mimi wakati unaokuja nataka chumba kikubwa, chumba kina kitanda tu bwana wewe. Unaona masofa ya Uturuki yale? Unaona kitanda cha Uturuki kile? Unaona pazia ile? Pazia ndefu, sio pazia dirisha fupi sana hilo. Mlango wa futi 8, wewe mlango gani huo futi 5 wewe? Angalia mazingira chini vipi hapo? Kuna tiles? Kuna nini hapo? Ama angalia mazingira yakoje? Unanielewa jamani? Kwa hiyo hii feeling ni feeling unayoipata ya kusafiri kwa wakati unaokuja. Wewe unaenda to the future, yani unagusa future, unaichungulia, unaotisha umaskini, unaangalia afu wewe maisha haya siyataki. Afu unarudi kwenye uhalisia. Akili yako ndio inafunguka sasa, unaona oya, kumbe mimi siishi na siku na sukuma siku, si ndio? Kwa hiyo hayo mambo ndio yanatakiwa ya kufanya wewe uchukue maamuzi. Biashara inalipa, na kampuni yetu ya Bright Future BF Suma ndio kwanza imeanza, bado mbichi, bado mbichi, yani nyepesi, bado mpya. Hatuna hata distributor, watu hawaijui biashara. Kwa hiyo ukivunja ukaingia katika biashara, tukakujenga, tukakupa mfumo, wewe unaenda unatoboa, biashara inakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi sitaki kukupotezea muda, ila niko spidi sana kwenye kuijenga biashara na nahitaji watu ambao wako tayari kuifanya biashara. Closing remark hii nitamwachia Felix mwisho, atafunga kwa story ya dakika 2 tu. Yeye alianzaje biashara ndani ya wiki 4, akatoka star 1, akaja star 2, akaja star 3. Na sasa hivi ni star 3. Kutoka kulipwa 0%, 5% mpaka 9% ndani ya wiki hizi 4. Na alianza biashara akiwa hana shilingi 10 kwenye mfuko wake. Tunaelewana? Biashara hii kuna watu wanasema mimi sina mtaji. Wana matajiri kibao wanaoomba vocha tu. Tajiri muombe mtaji, mjomba.
Na jambo nataka kulifanya, nimepungukiwa shilingi 60,000. Mjomba, bibi, na jambo nataka kulifanya, nimepungukiwa 15,000. Baba mkubwa, kuna jambo nataka kulifanya kwenye biashara, nimepungukiwa shilingi 50,000. Ushapata mtaji tayari. Lakini wewe unaomba hela vocha tu. Unaonekana bado mtoto, una zile idea za kitotototo. Unaomba hela ya makeup tu, unaomba hela ya mawigi tu, unaomba hela ya madera tu. Wewe unaomba hela za nauli tu. Mwisho wa siku unazoeleka. Ukishazoeleka unachukuliwa poa. Ukichukuliwa poa unapewa distance. Ukipewa distance maisha yanakuwa magumu. Baadaye ukikaa unalalamika, ah, mjomba wangu ana hela lakini hanipi. Sawa, si zake kwa lazima. Hata mimi sikupi. Tafuta za kwako. Kwa hiyo omba kitu kinachoeleweka. Sasa wengi wanashindwa kujifunza namna ya kuomba kitu kinachoeleweka kwa sababu gani? Hawana namna ya kukifanya kitu hicho. Wewe unamfuataje mjomba alafu una mipango na hujafundishwa? Lakini kwa training kama hii easy sana. Mjomba, samahani, na kitu nataka kukifanya katika biashara na muda wangu wa ziada ili niweze kuingiza kipato katika muda unaokuwa. Na sasa hivi nimeshaanza kujifunza namna ya kukifanya na naona mwelekeo uko wapi. Napungukiwa shilingi 100,000 tu, naomba unisaidie hiyo niweze kuanza. Sitakusumbua kukuombaomba tena. Alafu angalia wajomba wawili, watatu, wanne, mashangazi, unafikiri unajikuta una 500,000 ya mtaji. Unaanza biashara moja kwa moja star 3, una maproduct umeshafundishwa, unaenda kuhudumia soko unalolitaka mtaani. Unapiga hela. Baada ya kusema hayo, nakaribisha maswali na narudisha mic kwa Bwana Felix Chikaka aweze kuendelea katika kipande hicho kwa ufupi sana, alafu tutarudi tena kumalizia closing remark. Usitoke hapo, bado ni kwa moto sana hapa. Bado ni kwa moto sana. Usitoke ndugu yangu. Felix Chikaka, karibu, mskani ni wako sasa.
Okay, ndugu mabibi na mabwana, nahisi tumepata presentation, tumesikia kilichokuwa kimeandaliwa, na kwa kuwa tulikuwa tumeandaa akili zetu tayari kwenye kupokea hiki, na siku zote mtu mwenye akili timamu, kuna vitu viwili tu baada ya presentation kuisha huwa vinatokea. Kitu cha kwanza ni ukimya ambao unamaanisha tafakari ya kitu ambacho amekipokea, lakini kitu cha pili huwa ni maswali mengi sana kutokana na kitu alichokipitia, kwamba kinakuwa kimeenda kudisturb ile alichokuwa anakiwaza yeye. Kwa hiyo kwenye maswali haya sasa ndipo tunahitaji kupata majibu ili kwenda clear na kile ambacho kimezungumzwa. Ni mengi ambayo umeyapata kwenye maswali yako. Muda huu sasa nawakaribisha wenye maswali. Utabonyeza maiki yako, utaulizwa swali, then swali lako litawasilishwa na utapata majibu yake kwa muda huu. Karibuni sana kwa maswali.
Chochote ambacho kina thamani ukikifanya ni lazima uweke jina lako la mrithi. Hata katika mirathi lazima uweke jina la nani? La mrithi. Kwa hiyo kipengele hichi ni kipengele cha tofauti sana, tofauti na kampuni zingine za network marketing. Kampuni ya BF Suma imeweka kipengele hichi makusudi ili wewe uliyetoa jasho lako katika kuifanya biashara hii, utakapotangulia mbele ya haki, watakaokuwa nyuma yako waweze kunufaika na mfumo huu mpaka mwisho wa maisha. Na hata kama itatokea mrithi naye aliyeandikwa ametoka au amefariki, basi mfumo huu unaruhusu kuwekwa mrithi mwingine ambaye alikuwa katika familia hiyo au alikuwa katika mfumo wa mtu huyo, na inaendelea hivyo mpaka mwisho. Sawa? Kwa hiyo swala lile la kwamba inakuwaje mrithi, kwa nini tunaweka mrithi, ni kwamba inathibitisha kuwa kampuni yetu ipo real, ipo kweli, sio ya utani utani. Hiyo ndio maana ya kuweka jina la urithi. Kaulize sehemu zingine kama kuna jina la urithi. Kiisha imeisha hii. Umeona? Yeah. Narudisha maiki kwa Felix kama kuna swali lingine, alafu kuna kitu nitakifundisha kidogo sana ambacho kitakuwa live. Nitafanya kidogo. Yes, narudisha maiki kwa Felix Chikaka.
Okay, naona imepatikana maswali mawili baada ya kufikiria kwa muda mrefu. Kuna bwana Deo na Mpoki. Naomba Deo ndo alianza. Deo, karibu kwa swali ambalo umeliandaa, karibu sana. Washa mic then uliza swali bwana Deo. Bwana Deo, karibu. Basi kama hajajiandaa, bwana Mpoki, karibu kwa swali.
Asante mjomba. Samahani, mimi nilikuwa nataka kujua hapo. Halo,
Yes, tunakusikia, tunakusikia.
nasema hivi, samahani, nilikuwa nataka kujua kwamba hiyo biashara kuifahamu mpaka uwe na mtaji wa hiyo 185,000 au?
Laki mm.
Ah, okay, sawa, nimekupata kwamba kuijua hii biashara na kuifahamu inavyofanya kazi na mifumo yake ni mpaka uwe na hiyo hela.
Na mtaji ndio.
Baada ya kusikiliza presentation hii, kuna maamuzi ambayo wewe unatakiwa uyafanye. Endapo itakuwa kila siku unaposikiliza presentation hakuna maamuzi unayoyafanya, ndugu yangu, unapoteza muda, kwa sababu hakuna cha zaidi utakachojifunza zaidi ya wewe kuwa ndani ya kujifunza. Kuna kanuni za uvuvi zinasema, mvuvi mzuri ni yule ambaye anajua kucheza na matanga. Sasa wewe uko baharini, uko ufukweni, alafu unauliza hivi samaki wanavuliwaje hapo? Maanake ni kama unapoteza muda kwa mvuvi, na mvuvi huyo mwisho wa siku ataona akuache tu, kwa sababu unauliza maswali ambayo hayana maana. Ingia matangani, njoo tukuonyeshe tunavyovua. Sawa? Kwa hiyo mtaji 185,000, njoo tuanze biashara chapchapu. Popote ulipo Tanzania, upo Dar es Salaam tunaenda, upo nje ya Dar es Salaam tunaenda, upo Mbeya tunaenda, upo Arusha tunaenda, upo mkoa wowote ule tunaenda. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuchukua hatua. Tusipochukua hatua, haya masomo yatakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nitatoa remark ya mwisho ili tuweze kujifunza.